Alivyoimba, ona meseji zake, ona picha anazotazama. Yesu amekuja na malaika na escort ya malaika kukuletea baraka. Unazikosa baraka za Mungu kwa sababu maisha yako hayajawa matakatifu. Upendo wangu katika Kristo Yesu, wakati uliokubalika ndio sasa, wakati wa kumwambia Bwana ni rehemu. Tunamwendea Mungu kwa kutubu dhambi, kwa kusema na ubinti wangu na ujana wangu na umama wangu na utoto wangu nitakufuata wewe Yesu. Na Yesu alipokuja akakuta umejitunza, utakuwa mtu wa miujiza. Haleluya! Usiseme ni mtoto, mimi niliokoka nikiwa na miaka 14 tu na sijawahi kurudi nyuma hata leo. Naamua kwamba sitatenda dhambi, nitakutumikia wewe Mungu wangu, ili Bwana anapokuja na zawadi na miujiza, akukute uko sawa, akukute umesimama vizuri. Sema amina kama unaelewa. Kwa tunamwendea Mungu, wapendwa wangu, kwa kujitakasa. Kuishi maisha matakatifu sio faida ya mtu mwingine. Kuishi maisha matakatifu ni faida ya kwako wewe, ili Mungu akutendee miujiza. Tunamwendea Mungu kwa kuishi maisha matakatifu. Mimi nimeamua kuishi maisha matakatifu. Mimi nimeamua kuishi maisha matakatifu. Binti zangu wako hapa. Nimeamua kuishi maisha matakatifu. Nuruni na gizani, mimi ni mtakatifu. Maana maandiko nasema mtakuwa watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Ndio maana ninaishi kwenye kisima cha miujiza.